Sasa kumekucha, kucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika Dodoma. Sasa kumekucha, kucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika Dodoma. Kada wa sisi kweli. Sasa kumekucha, kucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika Dodoma.
Mheshimiwa mbunge, karibu. Tunakukaribisha kwenye ofisi yetu ya CCM ya wilaya kwa ajili ya kuchukua fomu. Karibu, tutakupa fomu tatu ambazo hizi utaenda kujaza, lakini tutakupa na karatasi yetu nyingine ambayo ina wasifu wa mgombea. Utaenda pia kutujazia wasifu wako humu. Fomu zetu kurudisha mwisho saa 10 na tarehe ya mwisho ni tarehe 2. Kwa hiyo ukifika mpaka tarehe 2, ikifika saa 10 kamili huo umerejesha. Ukiwa hujarejesha nje ya muda huo, mheshimiwa, usitulaumu kwa sababu tutatimiza taratibu zinavyotaka na wajibu wa chama chetu. Karibu, naomba nikukabidhi. Kila la heri na Mungu akusimamie.
Asante sana, nakushukuru sana mheshimiwa, asante sana katibu.
Amina. Lakini naomba nikupe wasifu wa wagombea na ratiba yetu.
Sawa sawa.
Tunaamini nayo itaenda kukusaidia katika kujua lini tunachukua, lini tunarejesha na utaratibu wa kura za maoni.
Kama mwana CCM nimetimiza wajibu wangu au ile haki yangu ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo leo kama ratiba ya Chama cha Mapinduzi inavyosema, nimekuja kwenye ofisi za chama za wilaya yetu ya Monduli kuja kuchukua fomu kuomba tena ridhaa ya wana CCM wenzangu kuweza kuwa mbunge wa jimbo la Monduli. Jana jioni pale Dodoma bungeni tumehitimisha kipindi chetu hiki cha miaka 5 ya ubunge wetu kwa hotuba ndefu na iliyojaa mambo mengi iliyosomwa na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hotuba ile tulikuwa tunasema alikuwa anasoma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5. Tuna uhakika sana na serikali ya Mama Samia kwamba imefanya mambo mengi sana makubwa nchini kwetu Tanzania, lakini hata kwa jimbo letu la Monduli tumefanya mambo makubwa sana ambayo yananipa mimi imani na kujiamini kwamba ninaweza tena kuomba ridhaa wana CCM wenzangu kuweza kuendelea kuwaongoza kama mbunge wao, kuendelea kutekeleza yale maelekezo ya Chama cha Mapinduzi.